Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ndiyo, hujakosea. Watu wamezoea kuniita Mama Afrika Sana. Jina langu hasa ni Ailinda Sawe.
Ailinda Sawe.
Ailinda Sawe.
Ailinda Sawe.
Ailinda Sawe.
Ailinda Sawe.
Ndiyo.
Afrika Sana imekujaje?
Afrika Sana, cha kushangaza kwamba mimi ni mbunifu wa mavazi, lakini jina langu halikwenda juu kama kampuni, ambayo pia mimi hiyo nimeifurahia sana, kwamba fani yangu sikujikweza katika fani yangu, bali fani yenyewe imechukua nguvu mpaka ikaamua kuchukua mpaka mtaa mzima. Maduka yote yanayozunguka eneo hili yanaitwa ni maduka ya Afrika Sana, hospitali ya Afrika Sana, hoteli ya Afrika Sana, ni baa, ni soko Sinza, yani eneo lote likawa Afrika Sana. Kwa hilo yenyewe namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kwa jina ambalo nililichagua kwa ajili ya jina la biashara yangu limeota mizizi, limepata mizizi, limejishika, limeshika kabisa. Na niseme kila mahali nikienda naambiwa, wewe ndio mwenye Afrika Sana, wewe unafahamu wenye Afrika Sana. Yani mahali popote uwe popote, ni mikoani wapi, watu wanafurahi kusikia hilo jina Afrika Sana.
Kwa hiyo wewe mwanzo ulikuwa na duka ambalo lilikuwa linatoa bidhaa za Kiafrika, ndio ukalita hivyo Afrika Sana. Kwa hiyo lilikuwa katika mitaa hiyo ambayo sasa hivi inaonekana Afrika Sana.
Ndio, ni kwamba duka hilo tulipoanzisha hilo duka enzi hizo, mwaka 1980 na no, 93.
93. Kwa hiyo mwanzo hapa palikuwa na mitaa, ilikuwa na jina lake.
Ilikuwa inaitwa Kona tu, mtaa wa Kona. Mabasi yakishuka wanasema Kona, nishushe Kona, lakini siku hizi anakuambia nishushe Afrika Sana. Hilo duka tulipoanzisha, tulichokifanya ni kwamba tulisema katika udogo wetu ni kwamba tutataka kulitangaza kwanza jina, kwa sababu kwa fani yetu ya mitindo huko Sinza tulijiona hatuko mjini katikati. Kwa hiyo nani atatufahamu? Tulichokifanya ni kwamba tulijinyima, tukafanya kila linalowezekana, tukaanza kutuma flyers, mabango, tukaweka mabango makubwa. Nikiona bango la ITV ni kubwa, tunajinyima, tunaweka la Afrika Sana. Jengo lenyewe liliokuwa na duka lenyewe dogo, lakini kila kona ya duka tukaweka Afrika Sana, maneno makubwa. Kwa hiyo sasa, siku moja napanda basi nasikia nishushe Afrika Sana. Kwa hiyo inafurahisha. Lakini pia kwa nini Afrika Sana ikawa na sifa hivyo? Sifa moja ni uaminifu wetu. Sifa nyingine ni kwamba tulibuni biashara ambayo ilikuwa haikuwa maarufu kwa watu wengi, wala haikuwa imezoeleka. Kwa hiyo tulikuwa tunauza mavazi tuliotengeneza ya Kiafrika, tukianzia nguo hata za kiutamaduni.
Unauza nini sana sana?
Kwa mfano kama hii niliyovaa, ni kwamba nilibuni kutokana na ngozi ya Kimasai. Kwa hiyo tumetoka mbali. Nimetoka mbali. Mwakani huenda nikatimiza miaka 50 katika fani. Usiniulize na umri gani, lakini tuachie hayo hata wale.
Leo ni nini hasa mkamba sema hebu tutengeneze jina la Afrika Sana?
Jina lilitokana na kwamba mimi na mwenzangu Merinyo. Merinyo ni mkurugenzi mwenzangu, ni msanii, yeye kwanza ni mwandishi wa vitabu na pia ni msanii mchoraji, na ni mtu msanii katika textiles, katika nguo kama batik, tie and dye, mambo yoyote yale ya usanii. Kwa hiyo tuliunganika pamoja tukafanya kazi pamoja.
Lakini ni kama mke na mume vile vile ni baba watoto wangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo nyumba ndio ulianzia hapo kwenye Afrika Sana.
hapana, unyumba ulishaanza. Sasa tulipoona nguvu tuiweke katika mavazi zaidi, alipunguza upande wa uandishi, tukaingia katika fani ambayo tuliiona sasa ilikuwa na matumaini na mwanga zaidi. Kwa hiyo tulipokaa tunaliwaza jina la biashara, tulisema, tulikaa kwenye meza ya chakula tu, yeye akashika karatasi na mimi karatasi, nikaandika majina ambayo nitapenda mimi biashara iwe, na yeye akaandika. Sasa tukaanza, akisoma neno jina moja, Kaya Investment, nasema hilo halina Uafrika sana. Na nikizungumza langu labda urithi wetu fashion haijaunganika na vitu vingine sana, haina Uafrika sana. Sasa tukienda kila wakati, mimi ndio nasema nataka kitu chenye Uafrika sana, yani ukilisikia hilo jina linajumuisha Uafrika, iwe ni utamaduni wetu, sanaa zetu, muziki wetu, vitu vyote vya Kiafrika. Sasa baadaye mwenzangu akachoka akasema tumemaliza kila kitu hapa, bado hujaridhika. Akaandika, unasema nini? Uafrika sana. Akaandika Afrika sana. Akakaa akasema kesho naenda kuandika jina la kampuni ni Afrika Sana.
Hongera sana. Serikali ama watu wenye mamlaka hawaja kutafuta kama kukubali na jina la mtaa likawa ni Afrika Sana. Lishapitishwa hiyo kimtamtaa ama imetokea tu ni maarufu Afrika Sana basi?
Kusema ukweli, niseme ni mipango ya Mungu. Barabara nilikuwa kwanza mimi ni mpenzi wa mazingira. Hii barabara ya kwenda TRA nikawa mimi kila wakati napanda miti. Napanda miti, ng'ombe wanakula, nasikitika, mvua zikinyesha, zikiisha, ile miti haistawi. Siku moja nikakuta miti imepandwa na serikali. Nikashukuru Mungu. Lakini siku moja nilipita tu nikaona mtaa umeandikwa Afrika Sana. Nikashangaa. Yani yote tu ni kwamba nadhani ile dhamira yangu ya kupenda nchi yangu na kuweza kuvalisha nchi yangu katika mavazi yale ya Kiafrika sana, na kwa vile biashara ilikuwa hapo, basi nikaanza kuona kila kitu. Baa inaitwa Afrika Sana, watu wenye duka la nani, maduka yao wanatangaza tuko Afrika Sana, tuko Afrika Sana. Mpaka sasa hivi inabidi sasa, ili biashara yangu itambulike, nianze kufikiria upya jina jingine, kwa sababu mtu akija Afrika Sana, ukimwambia njoo ulizia Afrika Sana, hunipati.
Duka hilo lipo lakini
Duka lipo, nimelihamisha kwa sababu pia watu wengi wameweka container likawa limefunikwa. Kwa hiyo tukaamua tunalihamisha, tunalihamishia sehemu nyingine, lakini nalo tutajazindua labda sijui kwa jina jingine, lakini
iwe Tanzania Sana.
ni kweli. Safi safi.
Enzi hizo Afrika Sana Sinza palikuwa ni pori.
Ilikuwa ni pori, na sio pori kama pori sana, lakini maduka, vitu vingi vya biashara vilikuwa havipo. Lakini
Unasikitika hapa Afrika Sana usiku pana biashara maarufu sana wa dada kujiuza. Hilo linakusikitisha?
ninasikitika kwa ajili ya wanawake kwa ujumla. Ningependa kuona mwanamke anajitegemea, anatumia nguvu zake kwa kupata kipato halali ambacho hakimdhalilishi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.